Dennis Nkane ndio ambaye ni mshindi wa fight, amepigana, amerusha fights na ngumi ambazo zimefika kwenye head punch kwenye kichwa zaidi ya 35. Yes, kwa muda ambao amepata pale ni dhahiri kabisa Kibwana Shomari alikuwa hana uwezo wa kupambana na kupata matokeo leo, lakini majaji wameamua kumbeba Kibwana Shomari kwa sababu ni mtu mzima. Dennis Nkane leo ameonyesha fight ya juu na alikuwa na uwezo wa kushinda ile pambano. Majaji wamembeba Kibwana Shomari, lakini Dennis Nkane was very fight na alikuwa
Ukichukua pointi alizozipata Nkane na pointi alizopata Kibwana, ukizijumlisha unaona kwamba Nkane ndo ameshinda hii pambano.
Yes, he deserved to win. Kwa mshindi. Kapiga punch za head punch zaidi ya 35. Sasa na Brothers head punch tatu ambazo amepiga Kibwana Shomari. Maana yake
Ile ngumi ya katafunua ile alosema Kibwana Shomari vipi?
Imeshindwa kufanya kazi.
Hajafanya kazi.
Amepigwa paka kidogo azimie. Ndio maana Meja Jenerali yule Samuel ameamua kurusha taulo ili kuweza fight. Unaelewa?
Sawa sawa.